Tuanzie uchambuzi nchini Gabon ambako wanajeshi nchini humo wamefanya mapinduzi na kutoa madaraka na kutangaza kuyafuta matokeo ya uchaguzi wa rais na kudai kumshikilia Rais Ali Bongo. Babu Abdallah ana taarifa zaidi ya kinachoendelea nchini humo.
Viongozi wa kijeshi waliochukua madaraka nchini Gabon wamemtangaza mkuu wa kitengo cha walinzi wa rais Brice Clotaire Oligui Nguema kama kiongozi wa mpito nchini humo. Nguema, kulingana na ripoti za vyombo vya habari, ni binamu wa rais aliyeondolewa madarakani Ali Bongo. Msemaji wa linalojulikana kama Baraza la Mpito kupitia shirika la habari la serikali la Gabon 24 alimtangaza Nguema kama rais wa mpito jana jioni. Saa chache baada ya viongozi wa kijeshi kutoa mamlaka, Rais Ali Bongo alionekana kwenye ukanda wa video akitoa wito wa usaidizi. Bongo amewataka raia wa Gabon kupiga kelele na kueleza kuwa amezuiliwa kinyume cha sheria katika makazi yake. Kundi la maafisa wa ngazi ya juu wameiambia televisheni ya taifa kuwa Bongo anatuhumiwa kwa uhaini mkubwa. Wakati hayo yanaarifiwa, mashirika ya kikanda na kimataifa yameonyesha wasiwasi wao juu ya kinachoendelea huko Gabon. Ufaransa na Umoja wa Afrika umelaani mapinduzi hayo na kuhimiza suluhu ya amani kwa mzozo uliojitokeza baada ya uchaguzi katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki ameyataja mapinduzi hayo ya kijeshi katika taifa hilo koloni la zamani la Ufaransa kama ukiukaji wa wazi wa sheria, ikiwa ni pamoja na mkataba wa Afrika kuhusu uchaguzi, demokrasia na utawala. Faki ametoa wito kwa jeshi la Gabon kuhakikisha usalama wa Ali Bongo, jamaa zake na baadhi ya maafisa waliokuwa wakimhudumia. Mwenyekiti huyo wa kamisheni ya Umoja wa Afrika ameongeza kuwa watendaji wa kisiasa, kiraia na kijeshi katika taifa hilo wanapaswa kutoa kipaumbele kwa amani na kurudi kwa haraka kwa utawala wa kidemokrasia. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia amelaani mapinduzi hayo yaliyofanyika kama njia ya kutatua mgogoro wa baada ya uchaguzi. Kupitia taarifa, Guterres ametoa wito kwa wahusika wote kushiriki katika mazungumzo jumuishi na kuhakikisha kuwa utawala wa kisheria na haki za binadamu zinaheshimiwa. Jeshi lilitoa madaraka nchini Gabon mapema jana Jumatano. Maafisa wa kijeshi walitangaza kwenye televisheni ya taifa kuwa taasisi zote za serikali na matokeo ya uchaguzi yamefutwa kutokana na udanganyifu na kwamba mipaka ya nchi hiyo imefungwa. Muda mfupi kabla, tume ya uchaguzi ilimtangaza Ali Bongo ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2009 kama mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti 26. Nguema ambaye sasa ndio kiongozi wa mpito alikuwa mkuu wa kitengo cha walinzi wa rais tangu mwaka 2020. Kulingana na ripoti ya Jeune Afrique, mamake alikuwa na uhusiano wa damu na babake Ali Bongo, Omar, aliyeitawala nchi hiyo kutoka mwaka 1967 hadi kifo chake mwaka 2009. Na kama ilivyo kwa familia ya Bongo inayoaminika kuwa moja ya familia tajiri duniani, Nguema amehusishwa na kashfa za ufisadi. Anadaiwa kumiliki mali kadhaa nchini Marekani.